Bondia Mfaume Ahmad Saidi au Mfaume Mfaume kama anavyofahamika aka One Punch aka Jabu Inauma Right inatoa damu, ametangaza kumchukua kwa ajili ya mafunzo katika kambi yake ya NACCOZ bondia Karim H Saidi au kama anavyofahamika na wengi Karim Mandonga ametangaza kumchukua na kumweka katika kambi yake ya NACCOZ ili kumpa mafunzo zaidi ya mchezo huo wa ngumi. Mfaume Mfaume ambaye ni bondia wa nyota 1.5 amepigana jumla mapambano 28 huku mapambano 17 akishinda, 8 akishinda kwa KO, mapambano 8 akipoteza, 6 akipoteza kwa KO, akitoka sare mapambano mawili. Ni bondia namba 2 kati ya mabondia 38 kwa Tanzania, lakini kidunia ni bondia namba 252 kati ya mabondia 1945. Ametangaza hayo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ameweka video akiwa anarejea kutoka Songea akiwa na bondia Dullah Mbabe. Katika video hiyo anasikika akisema kwamba lazima tumchukue Mandonga aje katika timu bora ya NACCOZ, lakini pia akaambatanisha video hiyo na maneno katika ukurasa wake wa Instagram akiandika, mtu kazi sasa utakuwa mikono salama NACCOZ, mashabiki zako wanakupenda, ni wakati wa wewe kuwa katika kambi bora Tanzania. Akiweka na video hiyo niliyokuambia, wakiwa wanarejea kutoka Songea wakiwa kwenye ndege.
Bwana mwanetu Mandonga.
Mandonga.
Mtu kazi.
Mandonga mtu kazi.
Kazi.
Mandonga mtu kazi.
Bana mwanangu, miaka zako hakuna wa kukupiga.
Kaka yake Chiduo.
Tunakuchukua timu nako.
Tunataka tukuchukue.
Nako tunakuchukua. Oya vile Mungu unasemaje?
Lazima tumchukue tumlete pale nako kocha la majaa, kocha bora.
Au sio? Yeah, mapema sana.
Mapema sana tutamsainisha. Mtu kazi.
Au unasemaje bwana Jacob Buya? Kabisa. Unasemaje nako? Yeah.
Usisumbue.
Katika ukurasa wa Instagram wa Mfaume Mfaume, watu mbalimbali wamekuja kutoa maoni yao kutokana na kauli hiyo ya kumweka katika kambi ya NACCOZ bondia Mandonga. Kumbuka bondia Karim H Said aka Karim Mandonga amepambana jumla mapambano matano, ameshinda pambano moja tu, lakini amepoteza mapambano matatu, tena yote amepigwa kwa KO. Ametoka sare pambano moja. Ni bondia namba 22 katika uzito wa mido kati ya mabondia 32 kwa Tanzania, lakini kwa dunia ni bondia nambari 1131 kati ya mabondia 1491. Ana umri wa miaka 43 na alipigana na Shabani Kaoneka ambaye ana nusu nyota, na Shabani Kaoneka ni mzoefu, ana jumla mapambano 32, ameshinda mapambano 9, 6 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano 16, mapambano 8 akipoteza kwa KO, akitoka sare mapambano 7. Na nikwambie tu kati ya mapambano ambayo amewahi kucheza Shabani Kaoneka, nimekuwa nikikumbusha hapa ni kwamba alishawahi kucheza pia na bondia kutoka nchini Tanzania HassanMwakinyo, na mwaka 2016 bondia Shabani Kaoneka alimchapa HassanMwakinyo kwa KO, pambano ambalo mpaka leo HassanMwakinyo anasema kwamba alifanywa mizengwe tu ili aweze kupoteza pambano hilo. Lakini pia HassanMwakinyo mwaka 2016 huo huo alikuja akasawazisha, niweze kusema hivyo, mara baada ya kumtandika pia kwa KO Shabani Kaoneka. Kwa hiyo Shabani Kaoneka ni bondia mzoefu kusema kweli. Karim Mandonga amejipatia umaarufu baada ya mikwara yake, niweze kusema hivyo. Amekuwa akipiga mikwara mizito, lakini uwanjani ama ulingoni anakuwa anaonesha kitu ambacho sicho alichokisema mdomoni. Tulishuhudia pambano lake ambalo pia ilikuwa hivyo hivyo dhidi ya Magambo Christopher, pambano lililofanyika mwaka huu mwezi wa 3. Tulishuhudia Karim Mandonga akichapwa kwa KO, lakini alitoa maneno ya kujigamba kweli kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, bondia Mfaume Mfaume yeye ametangaza kumsainisha Karim Mandonga, na watu mbalimbali katika page ya Instagram ya Mfaume Mfaume wakija wakitoa maoni yao, kama Shabalala yeye ameandika kabisa, kaka mpigishe tizi la kufa mtu, tunaumia sisi ni mashabiki wake, akiandika hivyo. Welcome home Mandonga, mwingine akiandika katika ujumbe wa Mfaume Mfaume wa Instagram, nashukuru sana bro, sisi ni mashabiki wake, akiandika hivyo. Na huyu akaandika nitashukuru sana bro, sisi mashabiki wake ukimsainisha. Na Mfaume akimjibu NACCOZ mikono salama kabisa, akimjibu hivyo. Hakika mwamba mchukue safi, mchukue Mandonga, ameandika Masali Mnukwa. Zanzibar Island akiandika tuna tena usajili wake lazima uwe wa kibabe, na Mfaume akimjibu kama kawaida yetu unyonge mwiko, akimjibu hivyo. Sawa kaka, ukweli aje Mandonga hapo, anaitwa Maitham akiandika hivyo. Mandonga karibu sana NACCOZ Gym.
Wakimkaribisha hivyo. Mtu kazi ana watu wengi, hebu mfanyie msaada mkubwa aje NACCOZ, watu wakimpa ushauri Mfaume Mfaume. Ndio hivyo, Mfaume ametangaza kumchukua Mandonga na kuwa naye katika jimu ya NACCOZ Camp. Nini mtazamo wako juu hiki ambacho amekisema Mfaume Mfaume? Tujadiane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia tuko katika page za Instagram, Facebook na Twitter, tafuta tu 1news Tz. 1 News.